Joshua, hujambo?
Naam. Sijambo, shiko dada.
Marahaba. Utampatia hii hela dada yako Kabula, umwambie asante sana, alinisaidia.
Sawa. Sawa.
Baadaye jioni nitakuja kuonana naye.
Sawa.
Sawa.
Sister, mambo?
Poa, vipi?
Fresh, kwema kabisa.
Kwema.
Kuna ndugu yangu mmoja bana tunamtafuta, anaitwa Kevo. Umeona? Sasa kuna kipindi nishawahi kuja naye hapa kijijini. Sema mazingira nimekuja leo kama sielewi elewi hivi. Niko na jamaa yangu hapa tajiri.
Picha yake hii hapa.
Yeah. Hii hapa picha yake basi.
Unaweza ukamwangalia vizuri.
Unajua nitoka nilivyoingia tu hapa kijijini nilivyokutana na mtoto mkali kama wewe, yani moyo ulipiga pa, kajiuliza huyu mrembo amefuata nini huku bushi? Si unaelewa zile yani.
Sasa mimi ni mzaliwa wa huku, nimekulia huku, kwa hiyo nishazoea maisha ya huku.
Hapo naelekea wapi sasa hivi?
Naelekea nyumbani.
Sasa sikia. Unaweza ukani base number hapo, afu mida fulani nitakucheck. Unajua hapa tunacholeshana hapa mtaani, afu sijazoea zile, si unaelewa?
We kaka, mimi ni mchumba wa mtu. Hivi karibuni tunafunga ndoa. Kwa hiyo haiwezekani mimi kuachia wewe namba zangu.
Ndoa ya nini bana? Sikiza, watu wa kijijini huku hawaoi bana.
Kwa hiyo naomba uniache.
Sikia wewe ni gay number afu mimi nitakucheck. Si unaelewa zile?
Mimi ndo nishamaliza hivi.
Ah! Na nikazia kweli nitakupata tu. Wewe luka luka tu nitakupata.
Huyu mtu bana, mimi nishai kumuona hapa kijijini.
Sawa. Ah, kama ulishawahi kumuona hapa kijijini, basi tayari kuna dili nono hapa, umeona?
Unapafahamu kwao?
Hapana, sipafahamu.
Kwake labda ambapo anapatikana.
Pia sipafahamu.
Ila yuko maeneo haya kijijini hapa hapa.
Ndio.
Huyu unayemuona ni tajiri, umeona? Ni jamaa yetu. Sasa kuna mchongo fulani hivi tumemjia mshikaji wetu, twende tukapige town. Sasa we kama utafanikisha upatikanaji wake huyu hapa, atakupa milioni 1.
Kama anavyosema mwenzangu, huyu mtu ni ndugu yetu, na shida naye sana. Kwa hivyo dili ipo, nitakupa 1 million serious, sawa?
Eh.
1 million.
Milioni moja hiyo.
Ah, sawa, hakuna shida.
Milioni 1 sister, ukimpata huyo jamaa.
Kabisa ni milioni 1 kabisa yenyewe kabisa.
Yeah, serious, milioni 1.
Basi sawa, hakuna shida.
Kwa hiyo nilikuwa naomba utakapopata taarifa za huyu mtu popote utakapomuona, aidha kwa kunijulisha, aidha kwa kuniletea, ili mradi tu ni miti naye. Sawa? Nipe taarifa. Baada ya hapo dili nikikutana naye tu dili imeisha na ukabidhi kiasi chako cash kabisa.
Ah, saa ungechukua namba hapa za tajiri ili utakapomuona tu tupe taarifa.
Yeah. Andika, ukikamilisha tu unanipigia 07 87 29 30. Ndio namba yangu hiyo.
Ah, sasa kufikia jioni nitakuwa nishawapa taarifa
Iko poa.
Haya sister, jitahidi basi eti.
kamili.
Basi.
Mambo safi.
Safi vipi? Uko poa?
Mimi niko poa.
Za siku vipi?
Nzuri tu, ndio mwenzetu nimekumisi.
Umenimiss tena?
Ndio maana nimekusimamisha hapa.
Ah, hivi unaitwa nani vile? Siku niambia jina lako nikalisahau.
Milembe.
Milembe. Jina gani hilo Milembe? Majina ajabu ajabu. Naitwaje Milembe Peace kali kama wewe afu majina gani hayo bana?
Hiyo jina nililopewa na wazazi afu ndio linalojulikana hapa kijijini.
Okay, niambie shida yako.
Yaani kilichonifanya nikusimamishe wewe. Nimekumisi, yani nimekumisi sana kitu cha kwanza.
Siku hiyo nimeongea na wewe pale ukaona ni kazia kazia nini na kuelekeza ukaona ni kazia, kuona lingalinga wasema watakuwa kijijini. Sina mbona unaolewa vipi tena ndoa yako imeishia wapi?
Silali na kuwaza wewe, yani moyo wangu.
Acha wewe.
Nashindwa hata nikuelezeje.
Nimejua tu utakuja, sitajua mimi brand, sinaelewa. Nilijua utakuja, maana hapa kijijini hamna kijana kama mimi ulivyokuwa niambie si unaolewa nilikuwa nakaa via. Kuna mtu akuwa mtoto mkali kama sasa sikia, si umeniambia unaitwa Milembe. Sasa ukiwa na mimi nataka nikubadilishie jina sawa? Chana majina ajabu ajabu, mtoto mzuri kama atakuwa utaitwa Zuchu.
Haya basi sawa. Tena nikakupatie zawadi.
Zawadi eh? Wacha eh. Nikaichape.
Wadogo zangu,
Abe.
kuna mteja hapa kanitumia hela yangu ya miogo hapa hivi niliyouza kule chini. Sasa naenda kuitoa, mwashe moto sawa, naenda kuja na mboga.
Aya kaka, ufanye uwahi kurudi maana tuna njaa.
Haya, washeni moto sasa, nakuja sasa hivi sawa.
Aya.
Kaka, madaftari yangu yameisha.
Madaftari yako yameisha?
Ndio.
Wewe unasema mapema, sasa paka vitu vinaisha ndio unasema kwamba yameisha. Ah, ngoja nikaandii nitakuangalizia nikuletee sawa.
Sawa.
Nasikia tunaingia huku ndani hapo.
Hapa hapa tu.
Hapa uone hapa kama tunajicholesha tuingie hivi ndani. Unajua leo. Unaelewa? Tambo unajua. Tulizaa huku. Kofi ya nini tena hapa?
Tunaenda usijali.
Tulia, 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 tulia. Tulia. Tulia.
Mnaniumiza brother.
Kaa tulie. Mnyenyweni, mnyenyweni tuondoke.
Maisha kweli amezingua huyu mwanangu.
Twende.
Wewe demu unanichoma. Unaleta huku nichoma, si ndio? Sasa miaka 30 sio mingi, nitarudi tu. Na nikirudi hapa kijijini utanikubali.
Wewe twende, unamtisha nani wewe?
Hey, hey, nisubirieni hapo, mkamatilieni vizuri, nimalizane na huyu dada. Dada yangu, kama nilivyokuahidi, ngoja nikutumie pesa. Shukuru sana kwa kazi. Jazie namba yako hapa.
Yaani unapita na demu wangu wewe. Yaani demu wangu unapita naye unajikuta bisho eti, unajikuta umetoka town eti. Tulia yani hapo.
Maisha ya kweli umerusha mwanangu. Wewe unaharibuje town unakuja na huku kijijini unaharibu tena. Ah. Wewe lazima tuondoke. Mimi ulikuwa mshikaji wangu kinoma, yani nimekupangilia mitikasi unaharibu afu unachomoka kimya kimya.
Hai hapa namba.
Tulizeni huko asiwatoroke.
Haina noma tajiri.
Oh mwanangu. Chris hadi unanisaliti mwanangu.
Wewe ulikuwa damu yangu lakini unarusha sana wewe.
Tayari.
Ah, nashukuru sana.
Sawa sawa, shukrani na wewe pia. Uwe na majukumu mema, sawa?
Haya.
Haya, asante. Haya, twendeni, twendeni, twendeni.
Maisha kweli yashaharibu.
Oh, mnaniumiza brother.
Yaani mwenzio na furaha.
Haya, kwa kweli mpenzi wangu leo una furaha sana.
Yaani kwa nilikotoka.
Eh.
Ah, ngoja nisikuelezee sana. Hebu shika hapa hivi. Usome hii SMS hii.
Hii si SMS ya hela hii?
Eh, ndio.
Eh, kuliko ni ile umetoa wapi wewe?
Yaani tukienda nyumbani, tukikaa ndo nitakuelezea vizuri.
Ehe.
Nilichofurahi zaidi ni hivi ndoa yetu hivi na kukamilika na kunitolea mahari.
Ah, namshukuru Mungu, maombi yetu yameenda kutimia. Ah, bila shaka huu mguu ulikuwa unanifuata shambani.
Eh, ndio.
Sasa mimi nimetoka kuchukua mboga. Sasa bora tuongoze turudi nyumbani.
Basi sawa, acha
Ah, shika twende sasa. Ah, twende.